Ukucha sishituki, si watupi popote ninapowakuta. Ni wakati wa mavuno Singida mpaka na Tanga, nakatiza mpaka Iguguno, naponya wenye majanga. Sichoki kueleza, nitachokwa mimi kisanda, yasije kunikuta kaskendo za wadananda. Wakati nashuka wenzangu si wanapanda. Keti kwenye kiti nikupe iki kisanga. Maisha ni halisi na sisi si ni viwanda.
Yeah.
Karibu huku kwetu, kwenu kuna propaganda. Tuieleze Afrika mpaka mipaka ya dunia. Kwa neno lake Bwana hakika watasikia. Na vesi hizi adimu ninazokandamizia, wasiomfuata Yesu hakika wataumia. Kama makandodi wada nikupa kaka melody balaa
Yeah. Hit me with verse two, I take two, but I couldn't impress you if I had to become the best at everything that I do. But I will let maybe later someone else to come and bless you with my album at the very top of charts, 'cause I would hate to kill no will. Watu sema pesa mchawi, hawajui tulipotoka, eti tunajidai wakati tunapiga magoti hatukinai. Wepo Mungu Baba, wepo wake kwetu uhai, maisha kitupiga tufi tunapata nguvu sawa na mifupa mikavu, sema neno ipate fufuka, kavile utani sema hii ni zaidi ya ubani, tunachoma kwa kusema na iwe hatulaani. Tunambariki kwa jina la mmiliki wa yote, uwe na mali awe na dhiki, yeye ndiye mstahiki wa sifa na utukufu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukimuinua yeye huuisha zetu nguvu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. I had to flee Mwanza and go to the city where uliponiita sikujua kinachoendelea. I studied there, I speak to the over there, everybody say, check it, check. I had to flee Mwanza and go to the city where uliponiita sikujua kinachoendelea. Likaa kimya, kufuata maelekezo Mbeya, ile kustuka kajikuta ninaogelea. Penzo zito, pendo la dhati, sina wasiwasi, niliachana na past deeds. The new creature na dhambi has paid for, naishi kishujaa sababu nina lengo. Lengo mpya, sifanyi kazi kifamba, ulinzi niko nao sababu Baba kapenda. Story mpya ninaandika kitabu, lizuri hili pendo lilofanyika kwa damu. Less stress, deals on the table, ushindi niko nao, you know God is able. Throw the dice, but life is not a game, bro. Catch me if you can, the gospel come on.
Mtenda miracle, Jehovah means ndivyo ulivyo. Jonas beat you head, si Father, Father God. Umetupa nguvu na uwezo, we all know unastahili sifa na heshima from us all. Ninapaza sauti so kuliko jana, leo ni ngumu kumyuti. Mengi umetenda, pokea sifa lukuki. Umetufunza vema upendo uzidi chuki. We mwaminifu, tumekona siku zote, na tupaga siku njema, twakusifu kivyovyote. Pendo lako alijalishi, uzungumzapo ni uzima, neno lako linaishi. Umejawa na wema, simanishi wasepetu wako umezidi uwezo wa fahamu zetu. Ndivyo ulivyo, neno lako ni heri. Kwa magumu nipitapo, ninasema ni heri. Say, hey, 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 everybody, hey, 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 everybody, hey, hey, hey,
Hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey, hey.
hey, hey, Sunday, Sunday,
Celebrate.
Sunday, Shangwe tuna, hey, tunataka celebrate.
What? Sunday Shangwe. Hey, Sunday Shangwe.
Sunday, Shangwe tuna time to celebrate.
Hey, Sunday Shangwe.
Yeah. Everybody, everybody, let's go. Say Sunday, Shangwe tuna time to celebrate Jesus.
Sunday Shangwe. Hey,
Hey, hey, hey. To the Sunday, Shangwe tuna celebrate.
Sunday Shangwe. Time ya celebrate.
Hey, hey, hey.
Yes. Karibu sana mtazamaji wa Clouds TV Sunday Shangwe. Mimi naitwa Huruma Charles. Leo nimezunguka nao majamaa wanaitwa The BorneKingz. Umeona eh?
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, tuko hapa ndani ya Clouds TV.
Ndani ya Sunday Shangwe, na tunamshukuru sana Mungu, imekuwa ni siku njema sana. Of course tumezoea kuwa kwenye ile melody ya kutulia kila siku, umeona, au tunaimba katika namna fulani ya kutulia, lakini leo we got this youth here, eh?
Yes, sir.
Tunao vijana hapa ambao kimsingi lazima tuweze ku appreciate aina ya mziki ambao bado upo, ambao vijana wengi tunaupenda, vijana wengi wanaupenda na tunagusa nyanja tofauti tofauti.
Zap, zap, zap.
Tunamshukuru sana Mungu, leo tuko na watumishi wa Mungu hapa. Bwana, karibuni sana BorneKingz.
Yes.
All right.
Thank you so much,
Asante sana.
Asante sana.
bro.
Yes, najua kuna watu kibao sasa hivi wametulia kwenye masebule, wanashangaa bwana, imekuwaje Sunday Shangwe leo vipi?
Vamiwa.
Lakini ndo nikutoe hofu kabisa kwamba tuko na watu wa Mungu wameokoka, wanampenda Yesu, all of them here.
Yes, sir.
Wanaitwa BorneKingz.
Yeah.
By the way, tuna furaha sana kama timu ya Sunday Shangwe kuwa na nyinyi hapa leo. Imebidi show yetu leo tuifanye kwa kusimama kidogo, tumeifungua kidogo. Watu kibao wanaweza kuonekana kwenye hii set na inakuwa ni kitu kizuri sana. Thank you so much. Tumejiongeza kidogo, tunamshukuru Mungu leo live band kama hivi imekuwa ni kitu kizuri. Full match band, umeona drums pale. Na watu wakuu wa Mungu, watu wengi tu. Big names in music, musicians wote wakubwa wa muziki injili na ma engineers. Bwana, kabla kuanza, naomba kwanza tupate time ya kuweza kuwatambua kwanza jamaa wanaotuwezesha kwenye swala la music.
Yep. Yeah, of course.
Sijui nani to take that. My brother Eljoh.
Okay. Kwenye drum, yeah, naitwa Eljoh.
His name is Eljoh.
Kwenye drum tuna Baraka, kwenye bass tuna Micho, alafu kwenye guitar, so lead guitar tuko na Pastor Steve ama Steve.
Eljoh, yes. Yes. Micho.
Hapendi kuitwa pastor lakini ni pastor bado.
Pastor Steve. Okay.
Kule kwenye keys tuna Kogi.
Yeah. Kogi.
Elisha Kogi yuko pale.
Elisha Kogi.
Yeah. Alafu kule kwenye mashine kule tuna mtu wetu mmoja ambaye ni muhimu sana, ni Mujwahuki, Innocent Mujwahuki ndio yuko kwenye mixer.
Mujo Hook. Innocent.
So leo tuko na hiyo team yani nzima.
Yes. Okay, shout out sana kwa kila mtu ambaye ameweza kufanikisha.
Yeah.
Shout out sana kwa Mujwahuki, shout out sana kwa all the band, au vipi? Mmetisha sana. Hivi hii band ina sound, ina jina moja labda like a certain band au ni washikaji tu tunapeana support ile?
Yani hawa tunapeanaga sana lakini BK Bond Band kwa leo kama BorneKingz.
Hawa ni BorneKingz.
So no.
Yo, this hawa jamaa yani ni familia
We ni familia yetu
Ni familia eh?
yani, Born Kings yani.
yani ni Born Kings ambao
Okay.
Kila sehemu tuko nao.
wengine kuna mameneja huku kuwa kwetu wanatujali.
Aha. Yes.
Kuna bonge bigi pale na yeye ni bonge la moja la manager anatujali sana.
Au vipi Kogi?
Yeah, exactly.
Bwana, karibu sana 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 Born Kings.
Amen. Thank you so much.
Imekuwa njema sana. Najua watu kibao ambao wamezoea kutuangalia kwenye Sunday Shangwe leo mtashangaa, lakini ndio hivyo. Sasa ninao hapa. Bwana, BorneKingz. Born Kings kundi la muziki wa Injili la rap ambapo mnaimba maneno ya Mungu, neno lojaa pumzi ya Mungu.
Yeah. Yeah. Yep.
BorneKingz nyie ni kundi ambalo kwanza, why BorneKingz?
Why BorneKingz?
Yes, why BorneKingz and what's the meaning of BorneKingz?
Yeah, BorneKingz manake ni bearing the mark of the king.
Maana yake ni nini? Yes.
Yani kwamba tumebeba chapa za mfalme.
Maana yake ni? Aha. Born inaandikwaje?
Borne. Yani maana yake bearing.
Okay, B O. Okay, B O R N E.
Orne.
E.
Not born ya kuzaliwa ile ya Born.
Aha. Okay, ile imeongezeka E.
Yeah, imeongezeka E.
Hivi ile E is it Swahili? Hilo neno la Kiswahili kweli au ni nani?
No.
Hamna, ni neno la Kiingereza definitely, ambalo linamaanisha kubeba.
Ndio. Ah, kubeba.
Kubea.
Yeah, bearing.
Ile bearing the mark of
Ah.
Yes.
the king.
Yeah.
Ah.
Bearing the mark of the king.
Ah, okay. Kwa hiyo wabeba chapa ya mfalme
That's why it's born. Yeah, exactly.
Sasa.
Yeah.
au vipi?
Yeah.
Yeah.
Na imekuwa kitu kizuri sana.
So tumepigwa chapa.
Okay.
Yeah.
So, okay, BorneKingz ni group ambalo lina watu wa almost watu wanne, sio?
Yeah.
Kama mlivyo hapa, mmekamilika leo.
Kama tulivyo.
Yep.
Okay, natamani muweze kujitambulisha sasa tuweze kufahamu BorneKingz.
All right. Which cam? So my jina langu ni Emmanuel Andrew, lakini la stage ni Elandre.
Okay. Yes. Elandre.
Yeah, hilo ndio jina ambalo naenda, I mean stage name Elandre. Yeah.
Okay, what's your real name, by the way? Would like to know that too.
Emmanuel Andrew.
Ah, Emmanuel Andrew. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Uh-huh.
Ndio maana ameikata Ima na Andrew. Mimi naitwa Eli John Urasa ama El Joe.
Ah. Okay.
Sasa stage name ni El Joe. Ila ni hilo hilo. So yeah.
Aha, El Joe Rasa. Okay. My brother, quality.
Mi naitwa Babi Chokara, lakini jina la kazi natumia kama Bomoka underscore quality.
Ndio. Okay, Bomoka quality.
Yeah, Bomoka Quality.
Yeah.
Okay.
Yeah, Na meaning ya Bomoka ni Babi Original Mwanza Okoka katika Agano.
Can you repeat that please? Interesting.
Yani ile B ni Babi ambayo ndio jina langu Baby Original Mwanza Okoka katika Agano.
Okay. Tutarudi kwenye hilo jina. Something interesting. Ehe kaka.
Yeah, so mimi jina langu la kwenye passport ni Ephraim Kahuluda. Lakini stage name ama jina ambayo nimepewa na Roho Mtakatifu ni Lamasias.
Lamasias.
Lamasias, yeah, ina stands for the anointed one.
Okay. The anointed one.
Yeah, man. Exactly, yep.
Aha, okay. Sawa sawa. Hiyo ndo crew ya hii kundi la BorneKingz kama unavyoweza kuwaona kila mmoja. Kila mmoja unavyowaona, hili ni kundi ambalo limeundwa na wanamuziki mmoja mmoja. Yule ni mwanamuziki mwenyewe, minister katika utukufu wa Mungu katika ulimwengu huu wa gospel hip hop.
Yeah. Yeah.
Eljoh naye hivyo hivyo, Bomoka Quality hivyo hivyo, na my brother hapa Lamasias hivyo hivyo. Hawa watu bana, they are all artists na wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel personal level. So of course tuko hapa kwa ajili ya BorneKingz, lakini pia tungetamani pia kufahamu kuhusu nyie moja moja jinsi show tutakavyokuwa inaenda au vipi?
Yeah, sure.
I would like to know nyie wote mna worship wapi? Najua watu watakuwa wanashangaa, wanawatazama, wanasema vijana wanasali wapi? Natamani mwataji wachungaji wenu au vipi? Na majina yao, because personally najua they are so proud of you au vipi? Kwa hiyo natamani na watu waweze kuwatambua.
Yeah, exactly.
Yes, labda yes.
All right. Mimi nasali kanisa linaitwa King's Touch Church.
Okay.
Yeah. Under Bishop Fred Okello, lakini our head pastor right now anaitwa Pastor Nsiandumi Ndosi.
Ndio. Okay.
Yes.
Pastor Nsiandumi Ndosi.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na kama nyinyi mnasali kanisa moja basi mmoja wenu atawakilisha.
Nadhani okay.
Nani hapo?
Sisi wote hapa unavyotuona tunasali Word Alive kwa Bishop Dr. Deo Lubala. So ndo nyumbani.
Okay.
Mimi, Eljoh, Bomoka Quality na Lamasias tunatoka hapo.
Okay. Yes, kwa hiyo watu wa Mungu, kama mlikuwa mnaona vijana vipi, hawa ni vijana ambao wanalelewa kwenye makanisa yao na kimsingi kila kitu kinakuwa sawa.
Exactly.
Wanalelewa na Pastor Nsiandumi, umeona kutoka pale Bread of Life, King's Touch, au vipi?
Yeah. King's Touch. Yes.
Yes, King's Touch, alafu
What a love sent.
Word Alive hapa kwa Pastor Deo Lubala is my friend. Ni rafiki yangu pia. Hata Pastor Nsia pia ni mchungaji ambaye tunawasiliana sana pia. So karibuni sana Isa, yani ni kitu kizuri, nafurahia sana.
Asante sana.
Najua watu wanaweza kushangaa lakini ndio hivyo, this is ndo ulimwengu wetu
Asante sana.
Yeah.
wa kidijitali na ambao tunaendelea communicate.
Yeah.
BorneKingz, mnasali makanisa tofauti, mnawezaje kudumisha ushikaji wenu na mkafanya kundi likaenda na wakati kila watu wako kwenye project tofauti tofauti, yani mko kwenye maeneo tofauti tofauti? Nitegemea labda from one church mngeweza ku maintain that, lakini tunaona other church, other church, wote mnatokea huko.
Mi nadhani ni kwa sababu tu interest ya kile ambacho tulikuwa tumekibeba personal kwa kila mtu kilitukusanya, kikatuweka pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu we have the tuna hiyo tuna mtazamo mmoja, tuna nia moja, tuna hiyo yani tulivyokuwa tu na ule umoja tu wa ndani imeshatuleta pamoja. Kwa hiyo only that, kwa sababu pia haya machurches zote hizi mbili ni kwetu sisi ni home church zetu.
Okay.
Kwa hiyo sisi we can, ukitukuta nani King's Touch ni nyumbani kwa sababu wanatujua, yani they know us na pale ni home, na ukitukuta Word Alive ni nyumbani.
Yes. Yes. I know.
So hiyo tu ni sisi, yani hatuna hiyo boundary ya hatuna huo ukuta kwamba yani ni vipi ya.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sisi wenyewe binafsi tumeweza tu kucreate, ni Mungu tu katuconnect hivyo, so I can say yeah.
Yes. Aha, okay. Natamani kujua BorneKingz ilianzaje na ina miaka mingapi mpaka sasa hivi? BorneKingz.
Yeah, BorneKingz the way ilivyoanza ilikuwa, mara kwanza mimi nilikuwa nafanya rap peke yangu, Elandre alikuwa anafanya rap peke yake, Eljoh, Bomoka, kila mtu alikuwa anafanya kivyake. But then kuna muda fulani, I remember ilikuwa 2011.
Yes. Ndio.
Tulikuwa tuko kipindi hicho Elandre anakaa kwenye ka room fulani hivi kamoja.
Ghetto.
Kabla ya kuoa.
Umeenda na vina.
Ka ghetto fulani hivi, yeah. So So Elandre alikuwa amealikwa nadhani kwenye, I think it was Next Level.
Yeah, CCT.
So yeah, so he called me up na nini, tukawa tuna rehearse for that event. But then wakati tuko pale kuna mshikaji wetu mmoja Obit akawa ametupa beat moja hivi. Sasa tukawa tunaiandikia ile beat.
Yes.
Sasa as tunaandika and then we were like, yo, kwa nini tusi combine hii force tukawa kitu kimoja?
Yeah.
Hapo ndio tukasema, nadhani kila mtu akasema okay, nadhani ni idea nzuri kuunganisha nguvu tufanye kwa pamoja. So we decided like, yo, tuanzishe kundi.
Yes.
Ndo tulivyoanza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tukapeana assignment ya kutengeneza jina. Kila mtu aje na jina ambalo litafaa. So tukapeana muda, kila mtu akaenda akapray, akatafuta, akazungumza na baba. And then Elandre akaja na jina la BorneKingz.
Okay.
So alivyoli drop pale, kila mtu akalikubali.
Ah, okay.
So that's how BorneKingz started.
Born Kings come.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo almost ilianza 2011 or 2011, mwaka wa 10.
2011, kwa huu mwaka wa 10.
Eh bwana, 10 years mzee, hatufanyi kitu.
Yeah.
10 years.
Kwa sababu moja kati ya maswali ambayo nimejiuliza nikasema jamani, BorneKingz tunatoa videos, videos, videos. We have to do a live recording, guys, of a hip hop and something like that.
Yeah man, definitely bro.
Sasa vipi, what's the plan?
Yeah.
Actually hiyo ndio plan ya mwaka huu, kwamba tuwe na kitu, first of all for the anniversary ya BorneKingz, alafu pia as our custom huwa tunakuwa na event every annually, yani kila mwaka.
Yes.
Kwa hiyo ya mwaka huu tutakusanya nguvu kwa ajili ya hiyo kitu.
Yes. Okay.
Yeah.
That's great. So 10 years of BorneKingz, mnaangalia trend ya mziki wa hip hop, wa gospel hapa Tanzania. Kimsingi kiukweli kabisa tunajua mpaka sasa hivi kuna watu wametustaajabu hivi kwenye TV. Ama bwana, hawa wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kweli.
I know, right? Yeah, that guy. Yeah, that guy.
Ukimwona mwanangu hapa Lamasias, ametisha, umeona?
Na dread zake hizo.
Yes, vipi mnaonaje trend ya mziki wa hip hop ki Tanzania? Yaani unapokelewa, haupokelewi, mnadhani kwa nini?
Okay, generally unazidi kuna improvement kutoka kule tulikotoka mpaka sasa, kwa sababu tulifika stage ya kufukuzwa hata kanisani.
Ndio. Yo.
Yeah, literally unaimba, unaambiwa we nani, umetoka wapi? Hiyo ni miziki ya aina gani? You know, ile kwa mtu kutoelewa kwamba hii ni genre, yani hii ni aina ya mziki, ni kama taarab, ni kama gospel is, yeah.
Zouk.
Gospel kuna R&B gospel, si ndio? It's just a type of music. Na ni kwamba mziki wetu unawafikia zaidi vijana, hata kama wazee hawafikii. Sisi tunajenga hiyo trend ya kuwa lead wale vijana kwa Mungu.
Ndio.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo kwa sasa tumefika level ambayo tunaweza tukasema umepokelewa zaidi, unapokelewa zaidi.
Ndio.
Tuna release video inapata shoutouts nzuri zaidi, inapata more views kuliko tulipotoka. Umeona? Yeah. So naweza nikasema tuko sehemu nzuri na tunaelekea sehemu nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Yeah, na okay, unaweza ukaona jamaa ukaona wapo nini, wapo wapo wapo, lakini nikwambia majamaa of course tuko kwenye plan nzuri, waliooa wameoa, ambao hatujaoa tuko kwenye plan vizuri au vipi?
Yeah, man.
Hii kundi as you see, wangapi wameoa, wangapi hawajaoa?
Mmoja tu ndo hajaoa.
Mmoja tu ndo hajaoa.
Ah, mmoja hajaoa. Ila wote tena mmevaa pete kwa uaminifu kabisa.
Tena yeye ajielezee kabisa.
Kaka tunakwama wapi mkali mkubwa?
Nimejieleza.
Naam. Umejieleza. Ah, umejieleza kwamba
Nimejieleza tu kwamba mi bado, lakini niko njiani nakuja na mambo yako moto hivi.
mambo yako moto. Mzee Lubala taarifa anazo, uongo?
Wazee taarifa wanazo wa kanisani na wazee wa mtaani nyumbani kwetu, unaona kote taarifa zipo.
Yeah, man.
Waiguguno.
Waiguguno.
Iguguno huko eh? Iguguno wapi, Singida?
Mwanza Igogo.
Ah, Mwanza. Ah, Igogo.
Igogo eh.
Ah, okay, Ngosha. Ah, huyu jamaa waga Anapigaga vitu vyake vile lugha lugha. Mpige kidogo hivi.
TZ ukoyomba.
Nasema otizeko yomba na lelomba numbu nalye omugati mwa Yesu mambo naye naye yombaga chiza oleja mpaka mahe na shingishileho haho na manukato kidogo shiteho ni kama Mwanza na Sato nite moto kaka kala moto sio baridi gombo sio majitaka lisome likupe spidi ubaridi ni mashtaka ukiupata unaweza freeze mwenyewe utakuwa umetaka kuishi ka vijana
Mambo naye naye. Aleja mpaka haho na manukato. Kala moto isome naweza freeze.
Vijana siku hizi
siku hizi hawana neno alafu mboyoyo mingi watoto wadogo usoni kama madingi.
moyoyo mingi kama madingi. Yeah.
Hatari sana. So mtazamaji wa Clouds TV wa Sunday Shangwe, you can see hawa watu, huwezi kufanya hip hop kama hujajawa neno la Mungu. Umeona eh?
Exactly.
Huwezi kuimba hip hop kama hujajawa neno la Mungu.
Especially ya gospel.
Especially a gospel, yes.
Yeah, kwa sababu inahitaji uwe na uelewa wa neno la Mungu mzuri ili uweze kucommunicate, kwa sababu ni sawasawa na kuhubiri, ni sawasawa na kuzungumza, especially out ya chini ya huko kwenye kujificha huko kwako ndo kuna kubuild wewe uweze kuzungumza.
Of course, yes, uh-huh. Yes.
Ni art, at the same time it needs you kujua neno la Mungu ili uweze kucommunicate the word of God.
Okay. Aha, okay.
Yeah.
I say hicho ni kitu kizuri sana. So you have a lot of tracks ambazo umezifanya in these 10 years. Nakumbuka kuna ngoma kama Way Up.
Yeah.
Way Up. Naikumbuka ile. Way Up ilikuwa, what was the story behind Way Up? Kama bendi yetu inaweza ikatupa hiyo kitu pia kwa nani?
Nataka kwenda juu.
Okay, story behind it.
Okay, yeah, wakati tunajipanga, yes, Tuendelee.
Yeah.
Story behind it.
Endelee.
Elijua
Okay, it was like this. Tulipewa beat na producer wetu ambaye ni Innocent Mujwahuki. By the way, he is our producer also.
Innocent Mujwahuki. Okay. Okay.
Pamoja na kukapo kwenye mashine.
Yes.
Afu leo imekuwa ni hana sana kuwa naye kwenye interview.
Yes, kabisa.
So kuna mengi ambayo pia anaweza akazungumza. Pia ni mentor ambaye ni mentor mimi akanitengeneza hivi nilivyo.
Kabisa kabisa. Yes.
So alivyo
Yes. So proud of you, man.
release, of course me I'm always proud of him.
Yes, even him. Yeah, he's married, man.
Yeah, of course.
Hebu onyeshe pete.
Yeah. Yeye kaolewa na yeye.
Kaoa kaoa.
Kaolewa. Kwani si ya mwanamke Kiingereza si mwanamke anaoa pia?
Ah, he got married.
Yeah, he got married.
Ah, ameoa bana. Kiafrika ameoa.
Sawa. Okay. Sasa bana, huyu alivyotupa hiyo beat, wakati tumeisikia tu hivi, wakati tuna brainstorm, yeye akawa ameipa hiyo beat jina Way Up.
Eh. Way up, yeah, okay.
Kwa hiyo alipoipa jina Way Up, mimi nika connect kwenye hiyo hiyo Way Up yake.
Way up.
Kwa hiyo I started doing it. Wataka kwenda juu is the way up basi. Kwa hiyo tukawa tunazungumzia kwamba ukitaka kufanikiwa kwenda juu, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha personally, the only way ya wewe kufika pale unapotaka kufika kwenye chochote, hata kwenye maisha tu ya kawaida, Yesu ndio njia, kweli na uzima.
Yes. Okay. Okay. Yesu ndo njia, kweli na yes.
Sio tu kwenda mbinguni, hata ku experience life, good, good life hapa duniani.
Okay.
He is the way to that.
Okay. To that.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi natamani Watanzania waweze kuipata. Unaweza kutucheki Sunday Shangwe Instagram, Huruma Charles Instagram, unaweza kucheck BorneKingz. BorneKingz jina lenu kwenye Instagram naitwaje?
Hivyo hivyo, @BorneKingz, hivyo hivyo.
Sawa sawa.
BorneKingz mwishoni.
Okay.
Yeah.
So mimi niachie stage.
Check it, check it,
Mimi niachie stage eh? Na natamani
check it.
Kwenda
Jege, jege,
yes.
juu is the way up.
jege.
Yesu ndo mfano mkuu, we not lose hope. So what? Yeah, ni njia. Yeah. Uzima tele wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we not lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia. Yeah. Uzima. Kwenda juu is the way up, way up. Yesu ndo mfano mkuu, we not lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia.
Hey, hey, hey.
Yeah. Uzima.
BK on it, quality is my homie. Tuna plani kwa pamoja, sisi ndio namba moja.
Tuna plani kwa pamoja, sisi ndiyo namba moja, wengine
Wengine wangoja,
Ngoja sisi
hey,
sisi ndio tuwape hoja.
ndio tuwape hoja,
Habari njema kwa njia nyepesi, kutana na Yesu akupe wepesi.
akupe wepesi.
Dhambi zako zote zitasamehewa unapomuamini yeye.
Yeah.
Ndiyo njia Kweli na uzima bro, hebu acha kiwewe. Walibisha wengi sana, wakisema hamna cha maana, wakabaki na
swaga zao, tukabaki na baba yao.
Hata wale matajiri ambao wako mimi hawakuingia na utajiri wao kaburini. Yeah, badili vazi, yeah, usafi wa ndani, yeah, ndio usafi You got only one life to live.
kasi yeah.
Give it all you gotta give. Got a plenty of opportunities. Got a people looking at me like Jesus.
6 feet
underground, yeah, and folks stand, they believe that he rose from the dead to the grave, to the sky, to the sea.
Like,
wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we no lose hope. Say what? Hey, ni njia. Hey, yeah. Uzima. Wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we no lose hope. Say what? Hey, ni njia. Hey, yeah. Uzima.
Na hisa na finya na pande na vune na stori za kale niko na pande na shika kilele, sinjaro simoshi na wala sigo. Hatua za haki ni njema na nguvu za Mungu ni kweli ni so. Magonjwa laana na shida za jana za pigwa na ngumi na ndo. Nasimama kutangaza jana nimeshinda leo Alpha Omega. Kwa ngazi nilipanda, imefika muda sasa wa kupaa. Pengine nimeleta kusemezana na wakali
wacha kucha,
wengine wamechoka, ule wakati wa kupanda ushafika. Mengine matamu yaletwa na damu, neema rehema za jaa. Warumi 8 watupa fahamu, hakuna hukumu. Aha, ingia tukati tupande kwa kasi, wai nafasi, nenda ni kasi, hakuna kubaki, pasi kwa pasi au nafasi, acha udwasi.
Nakupa hii nafasi ya kupanda tukivingwa. Yesu ndiyo njia ya ukweli, haijapinda. Nafasi tumepewa kwa neema, tunavimba. Imani imejaa kiulaini, tunasema wataka kwenda juu is the way up. Hey, Yesu ndo mfano mkuu, we no lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia. Yeah, uzima. Wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we no lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia. Yeah, uzima.
Hatutegemei mizimu ya bibi na babu, misingi haipotei. Neno milani pa vyangu. Today I want to say wangu wapeja seba wangu hapi kwa Maria dada na CK Mashigigi. Mziki unaleta mikwanja na dala is not shilingi. Sichoki sikati tamaa, kwa nguvu za baba nafaa, wakati wa kuwa shujaa. Kristo tumaini langu, kombozi wa kila mitaa, afya mifupani mwangu, nguvu uwezo umenipa wewe, magonjwa sugu yaondolewe. Vipi nitake na nisipewe, labda nishindwe mimi mwenyewe. Kila mmoja na wish, sababu ya kuishi ni wewe. Siweke hoja ya ubishi, njia ya kuishi elewe. Haja ya moyo kushinda vita pasipo kupinda. Ushindi halali kwa BorneKingz, tumepata nafasi, we don't freeze. Uketi hapo juu pa tam tam, na mambo huzidi kwa bam bam, kwa shangwe vifijo mashamsham, sio kwa hapa tu dance now. Is the way up.
Yesu ndo mfano mkuu,
We don't lose hope.
Guess what?
Ni njia.
Uzima. Wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we don't lose hope. Guess what? Ni njia. Uzima. Let's go. Wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfano mkuu, we don't lose hope. Guess what? Ni njia. Uzima.
Wataka kwenda juu is the way up. Yesu ndo mfalme mkuu, we no lose hope.
'Cause what?
Yeah, ni njia. Yeah,
Mfano mkuu, we not lose hope.
Hey.
'Cause what?
Hey.
Yeah, ni njia. Yeah. Uzima.
Yes.
Way up.
Yeah.
Yes, in the mfano mkuu, we not lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia. Yeah. Uzima wataka kwenda juu is the way up. Hey, na tuna mfano mkuu, we not lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia kweli, yeah. Uzima wataka kwenda juu is the way up. Yes, na mfano mkuu, we not lose hope. 'Cause what? Yeah, ni njia, yeah, uzima.
Eh bwana, way up.
Yes.
Yes, sir.
Yeye ndio njia na uzima, au vipi?
Yes.
Yes, imekuwa kali sana. Eh bwana, hii kitu ndio mlifanya mwaka gani? Mlitoa mwaka gani hii kitu?
2019.
2019.
2020.
2020?
2020, yeah, 2020.
Yeah, 2020.
Ah, 2020. Ah, of course.
2020, last year.
Na ndio maana bado inaendelea kucirculate kwenye akili yangu sana.
Yeah, last year.
Of course, ni ngoma ambayo ilitoka very latest. Okay.
2020.
Sawa sawa. Mmefanya kitu imekuwa kubwa. Mwitikio wa kwenye shows unakuwagaje? Watu wanaenda line per line?
Yeah, it depends. Kama show tumeenda sisi, watu waenda line to line.
Ndio. Okay.
Yeah.
Aha, ina maana wanaokuwa wamekuja ni audience yenu moja kwa moja.
Wateja wetu.
Hivi Pastor Lubala waga anapa space pale au Pastor Nsia waga anapa space pale kanisani kuweza kuperform as
Asante sana.
Yeah, actually huwa tunasema kwamba kuna sehemu tatu tukienda
Sawa.
hizo hapo ndio nyumbani, unakuta watu wanaimba line to line nini. King's Touch,
Yes.
Word Alive
We're alive.
Yes.
na Kijichi kule
Nations,
Kijichi.
Kuna church moja sio inaitwa
Church of Nations.
Church of Nations,
Yeah, something.
Nation, I think, yeah.
yeah.
Hey, yani kuna,
Eh? Nations Worship Center.
Nations Worship Center
Yeah.
yeah.
Kijichi.
Nations.
That's our home, man. Nations Worship Center.
Aha. Ah, I say hilo kanisa inabidi tulifuatilie.
Yeah.
Yeah.
Hilo toko la unyama afu watu hatujui.
Serious.
Liko maeneo gani hilo?
Sana.
Go Kijichi wanangu,
Kijichi ndani
Kijichi.
man.
Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi mziki unavyoweza kutambulisha nani?
mle Kijichi hapo.
Eneo la okay, eneo maalum.
Yeah.
Okay, ikawa ni kitu kizuri sawa sawa. Eh bana. Babu, wakati tunaimba babu naona tattoos nini? Vipi mwanangu unapoenda huko na wanakupokea kweli yani? Najua kuna wengine. Hivi kuna mwingine mwenye tattoo hapa?
Elandre.
You got one.
Mi
Ah, unayo. Babu ndio una sio?
na nataka kuongeza.
Wewe mwamba vipi? Ah, unataka kuongea? Ah, utavuruga Kristo wewe. Eh bana, mnapokelewa na what's the perception? Tunazungumziaje hili?
Kwanza wakati nafanya hii kitu nilikuwa sijamwamini Kristo.
Ndio.
So nilivyomwamini Kristo na nikaamini kuwa ni ondoleo la mashtaka
Ndio.
halikuwepo tena, na hata muonekano wa hizi tattoo, lakini Baba alishazifuta. Ina maana zilishafutwa, hapa zinaonekana kama picha tu.
Okay.
Na mimi nakutana na watu wengi wananiambia wanapenda na wanahitaji, lakini nimekuwa mshauri mzuri kwao, nimewaambia hapana, tattoo sio nzuri.
Yeah. Yeah, huh? Yeah, it's fine.
Hata hapa ananiangalia sasa hivi
Yeah.
asijihusishe na hii kitu.
Yeah. Elandre, nataka kupata mtazamo wako. Vipi tattoo babu? Nimekusikia ukisema unaweza ukaongeza. Tell me about it.
Okay, mimi nachoamini tattoo sio dhambi kwa imani yangu, na mtu anaweza akasema aingie kwenye neno aende against that, si ndio?
Perception yako ya. Wachungaji. Yeah. Yeah.
Atasema neno linasema msijichore, something like that, something in line with that, au sio? Lakini neno pia lina context.
Yes.
Context iliyokuwa ikiongelewa kipindi hicho ni kuchora nani images za watu wafu katika miili yetu, umeona? So it's the same thing kwamba kwa mfano sasa hivi nimechora tattoo ambayo imeandikwa neno la Mungu hapa, Romans 1:16 tuseme.
Yes. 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 Yeah.
Tattoo yangu ndio ilivyoandikwa hivyo, imeandikwa Roma, yani it's a symbol of Romans 1:16.
Ah, ndio kwako ilivyoandikwa?
It's called 11 1:16.
Yes.
Okay? I am not ashamed of the gospel, for it is the word of the power of God unto man.
Ugomvi huu.
Au sio? Yeah.
Amechora tattoo iliyoandikwa Warumi 1:16.
So 16.
Ndugu mtumishi, tunamtreat vipi huyu?
So mimi naweza nikamuuliza mtu kwa sasa hivi, au sio, eh? A simple question ya kwamba kula baga ni dhambi au sio dhambi? Eh?
Kula?
Kula baga ni dhambi au sio dhambi?
Yes. Yeah.
Sababu baga ni junk food, au sio?
Yes.
Ukiweka mwilini, mwili wako eventually, exactly, it's the same thing in that context.
Unaharibu hekalu la Kristo.
All right, so that's how I would say it.
Okay.
Although simwelezi mtu akajichore tattoo.
There's something funny.
Sisemi hivyo. Sisemi mtu aende akajichore tattoo na kwamba akijichora sio dhambi. Sisemi hivyo. Nasema in my context na kwa imani yangu mimi hapa na kwa nilivyolielewa neno mimi hapa, au sio?
Uh-huh. Yes.
That's how I would explain it. And usichore tattoo kama unapenda, chora. I mean, that's me, that's me, that's me.
Okay, labda nikuulize, let me take this question to you ambayo uko hapo nyumbani. Kuchora tattoo kwako vipi? Umesikia contest ile ya kwamba yeye ameamua kuchora Warumi 1:16. Ndivyo alivyojisikia na mtumishi wa Mungu amesema don't. Naamini umeshasikiza yale maneno ya maagano na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana ukasema usichore, sio? Maybe kuna vitu vingi, kuna reasons behind. Labda tusikie kutoka kwa mtumishi wa Mungu Eljoh.
Mi nadhani hiyo ni context ya, yani kwa sababu unajua hapa tuna operate kwenye maagano haya mawili. So it depends mtu anayekuwa anakuambia usi anatoka wapi, anatokea kwenye engo ya wapi. Kwa hiyo it's either anatoka kwenye engo ya Old Testament na au kwenye New Testament.
Yes.
Sasa New Testament hii ndo inayetuhusu zaidi sisi.
Ndio.
I don't say kana kwamba ile Old Testament haituhusu.
Ndio.
Okay, sitaki kuharibu watu mindset kwamba Old Testament watu wasisome. No, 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 no.
Yes.
Hapana. Lakini kuna vitu vilizungumzwa kule ambavyo ile ni agano, maagano yale wakati yalifanyika, kuna agano ambalo lilikuwa linawahusu kabila moja tu, nchi moja, Israeli peke yake.
Yes. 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 Yes.
Alafu na kuna agano ambalo linatuhusu sisi wote, ambayo hadi sisi ambao ni wa mataifa tumekuwa included unto it, ambayo hii ndio agano jipya ambalo ndio Kristo alilolileta.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa ukizungumza out of that context, inaweza ya context ya Old Testament.
Yes.
Rafiki yangu, kuna mengi sana ni madhambi ambayo tunafanya sasa hivi yani.
Yes.
Hata ukila tu ukashiba sana ni dhambi yani.
Hii tayari ulikuwa umelichosha hekalu.
So kwa hiyo ni shida. Yani wewe utakiwi yani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukielewa, kuna mambo mengine you can go with them, kuna mambo mengine you can just learn kwamba kujua walifanyeje wenzetu.
Yeah. Okay.
So na pia kujua ile context ya kwamba how Christ alivyokuja alidilije na hivyo vitu, kwa sababu ukishavijua utajua kana kwamba alivyodili navyo alidilije navyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Natamani sana kusikia mtazamo wa mtazamaji ambaye anatuangalia sahihi. Bwana, nimeweza kuuliza swali hapa tricky kidogo. Tupimane hapa kidogo, lakini tuone comments. Naamini kwenye comments pale tutaweza kujifunza. Ingia kwenye Sunday Shangwe, angalia pale, andika uwezo wako, mawazo yako, na itakuwa ni kitu kizuri. Tutasoma pale, tutajibu na itakuwa ni kitu kizuri sana. Otherwise, niko na BorneKingz, tuko na watu wa Mungu hapa, ma engineers kibao na muziki, na inakuwa ni kitu kizuri sana. Tunaendelea.
What's up, what's up?
Of course, we are speaking about BorneKingz today. Na bwana, Fire ikaweje?
Yes, sir.
Fire.
Fire. Tell us about Fire.
Oh man, that's my jam, bro.
I know.
That's my jam, man.
Fire ikaweje?
That's my jam.
Ilitoka mwaka gani? Who wrote it? Nani alileta idea mezani? Give us the story behind it.
Hiyo ngoma ilitoka kwa Mujwa mwenyewe.
Oh, Mujwa. Okay.
I think, yeah, of course.
Alipiga mdundo tu wa tofauti ambao ulikuwa raga. Sasa tulivyo katika ile kuisikiliza tu hivi kapata tu idea yani
Yes.
Let the fire burn it.
tuimbe fire, let the fire burn, let the fire burn,
That was it, man.
Yeah.
Holy Ghost fire, let it burn in your heart right now. Basi
Hivi ina tell us, tupe yale maneno yanavyosema.
yani let the fire burn, Holy Ghost fire, let it burn, Holy Ghost fire, let it burn in your heart right now.
Burn in your heart right now.
Yani achia moto wake, moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako sasa hivi.
Roho Mtakatifu.
Okay.
That was it, man.
Yeah, that was the song.
Aha.
That was
So aliwapa beat, mka vibe nayo.
yeah.
Roho wa Bwana akasema let the fire burning.
Let the fire burning, then
Yes.
That was it.
we speak about let the fire burning.
Okay.
So
Sawa. Can you have it?
No problem, bro.
No problem, eh?
No.
I thought it was no.
Let the fire burn it.
Eh?
Holy Ghost fire, let it burn in you.
Hapana.
Some other time waende YouTube wakaicheki nini
Yeah,
Eh.
nini kwa wingi sana.
exactly, yeah. Yani kwa sababu
This guy is honest, man. Umeona, eh? Okay, that's cool. So kuna jams nyingi tu za kutosha.
Yeah.
Kuna mdogo mdogo.
Yeah.
Kabla ya kwenda kwenye Saburi, natamani tuende kwenye mdogo mdogo. Najua Saburi is the latest song right now ambayo mmeweza kuiachia.
Yeah. Yeah.
Acha cha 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 cha.
Ina kama wiki mbili hivi, sio? Mbili tatu, sio?
Yeah, wiki ya tatu.
Yeah. Wiki ya tatu sasa hivi.
Wiki ya tatu Saburi.
Yeah.
Tuachane nayo kwanza. Let's doze doze mdogo mdogo. Let's go to mdogo mdogo sasa yenyewe. Mdogo mdogo ni ngoma ya hao jamaa inaitwa BorneKingz. Unaweza kuicheck YouTube ikawa ni kitu kizuri. Just go there baada ya show lakini
Yeah. Yeah.
Yeah.
uiangalie kitu. Sasa hivi let's go for a short break kwanza au vipi? Alafu
Yeah.
Yes.
tukirejea tunarudi na mkiwa mnaidundisha mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Ah, yeah.
Tukirudi mtatupa story behind it and then tunaenda. Let's go for a short break. Usisahau kutufollow, kusubscribe, inakuwa fresh. Asante.